Jina langu ni Hussein NTAHOMBAYE, mwandishi wa habari kutoka Burundi. Kupitia mpango huu wa Mobility Program wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, nimepata fursa kujiunga na Radio Free Africa tawi la Dodoma ili kuboresha Kiswahili changu katika fani yetu hii ya uandishi habari, lakini pia katika mazungumzo au uzungumzaji wa Kiswahili. Vile nilivyonufaika baada ya kuwezeshwa na kamisheni ya Kiswahili, nashukuru kwa kweli nimepata elimu namna ya uandishi wa habari wa matumizi mazuri ya Kiswahili, uandishi wa vichwa vya habari, lakini hata kwa mazungumzo ya Kiswahili, matumizi au lafudhi ya Kiswahili, nashukuru imekuwa nzuri. Kuhusu hali ya Kiswahili nchini mwangu Burundi, nashukuru toka Burundi imejiunga na Afrika Mashariki, kiwango cha Kiswahili kimepanda, japokuwa nchini mwangu Burundi Kiswahili kwa kiasi kikubwa kinatumiwa katika mji mkuu wa Bujumbura, lakini pia mikoani, katika maeneo makuu mijini na mipakani. Kiswahili kinafunzwa pia, lakini pia katika elimu ya msingi. Changamoto ni kwamba hata walimu utakuta kwamba hawana uzoefu au kiwango cha kutosha cha kutoa au kufunza Kiswahili. Mobility Program imenisaidia kuimarisha uhusiano mzuri na wenzangu wadau wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Tanzania mjini Dodoma. Nimepokewa vizuri, nimekutana na waandishi wa Tanzania ambao nashukuru mapokezi mazuri na wamenipa mafunzo na kunielekeza na kunikosoa vile vile katika uandishi wangu, lakini pia katika lafudhi kuna matamshi au maneno ambayo nilikuwa nikitamka wananikosoa kwamba hapa umekosea, hapa hivi hivi. Na vile vile nimepata fursa kutembea hata mitaani kutazama Kiswahili kinachozungumziwa barabarani. Hali ya uwezo wangu kuzungumza Kiswahili umeongezeka. Hili nashukuru Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. Hali yangu ya uwezo wa Kiswahili imeongezeka, na matarajio yangu sasa baada ya kuwezeshwa kupata mafunzo haya na Kamisheni ya Kiswahili ni kwamba nchini mwangu mafunzo ama elimu niliyoipata na nitaichangia na kwanza na waandishi wenzangu, chombo ninachokuendeshea kazi, lakini pia kwa waandishi wengine, na kuhamasisha vile vile umuhimu wa Kiswahili, umuhimu wa kamisheni. Kiswahili ni lugha tukufu sasa na itatumiwa kutuunganisha si pekee katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kote ulimwenguni, barani Afrika. Hayo ni matarajio yetu. Ambacho nawaelezea wana Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu ufanisi na ubora wa programu hii ni kwamba ili zoezi hili liendelee. Imekuwa mwanzo, lakini liendelee na labda waboreshe katika kuwaandaa vile vile taasisi ambazo zinawapokea au wanaopokea wadau, kuwafahamisha mapema ili kuboresha zoezi hili, na vile vile wawezesha wadau tangu wakiwa nyumbani ili maandalizi yao mazuri au bora. Mapendekezo yangu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia kamisheni hii ni kwamba zoezi hili linastahili kupongezwa. Mwenyewe na washukuru Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, haswa viongozi wake, nikianza kwa katibu mtendaji. Ni zoezi zuri, nashukuru wameniwezesha miongoni mwa watu wengi ambao waliwania nafasi hii, na kweli nimebaini kwamba nilikuwa na kasoro katika matumizi yangu ya Kiswahili. Shukrani zangu za dhati na rejea tena kwa Kamisheni ya Kiswahili na kwa wadau wenzangu wa Kamisheni ya Kakama ambao kwa pamoja kupitia mpango wetu na kundi letu tumekuwa tukiwasiliana na kuelekezana. Na shukrani pia kwa wenyeji wetu, wenyeji wangu mjini Dodoma, Radio Free Africa, Star TV ambao walinipokea vema. Mungu aibariki Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki Kakama. Mungu awabariki viongozi wake. Mungu awabariki nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu aibariki alibariki bara la Afrika Na Kiswahili kiendelee kuwa juu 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 zaidi.